وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama taqarraba ilayya abdi, na hakujikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishaiin, kwa kitu chochote, ahabba ilayya, chenye kupendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtu alaihi, kuliko ambacho nimefaradhisha juu yake. Hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa chochote, yani mja hawi ni mwenye kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hawi wali, hawi mcha Mungu kwa chochote atakachofanya ambacho kinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kile ambacho amemfaradhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka awe karibu na Mwenyezi Mungu na ameacha faradhi ya kujifunza elimu, anaacha swala za faradhi na mengineyo katika mambo ya lazima, kwa kudai tasawuf kwa mfano, au kuipa mgongo dunia mathalan na mfano wa hivyo, huyu hafikii malengo yake, kwa sababu la kwanza la kumfikisha yeye kwenye kujikurubisha na Mwenyezi Mungu ni kutekeleza ambayo amefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu. Hadithun qudsiyun rawahu al-Bukhari, hii ni hadith qudsi ameipokea Bukhari. Hadith qudsi ni kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo inasimuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli qala Allah, qala Allahu azza wa jal, na mfano wa hivyo, sio kwa tamshi la kwamba hii ni Qur'ani. Hiyo ndo hadithul qudsi. Wa afdalu, na bora zaidi, wa awwalu fardin, na faradhi ya mwanzo zaidi, huwal imanu billahi wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Kwa vile kumwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndiyo faradhi bora zaidi na ya mwanzo zaidi, kwa hiyo mtu hajikurubishi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa baada ya kutekeleza hizi faradhi mbili. Kwa hiyo pia mtu hawi mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa baada ya kujifunza akazijua vyema hizi faradhi mbili, kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume, ili afike kwenye kumwamini Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa na kumwamini mtume kama inavyotakiwa, na azidi zaidi kwenye kujifunza kiasi kinachomlazimikia, kwa sababu kujifunza elimu hiyo ndilo jambo lenye kulazimu zaidi, ndiyo faradhi tukufu zaidi ya mwanzo zaidi inayotangulizwa kuliko faradhi nyingine katika faradhi za kujifunza elimu mbalimbali. Wa i'tiqadu an la ilaha illa Allah faqat, na kuitakidi kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Mtu kuwa anaamini kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki, peke yake ndiye mwenye kuumba, kuamini hivi tu, la yakfi, haitoshi, ma lam yuqran, muda wa kuwa haijakutanishwa hiyo itikadi, muda wa kutokutanishwa hiyo itikadi, bi'tiqadi anna Muhammadan Rasulullah, kwa kuitakidi pamoja na kuitakidi kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu kusema kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu tusimwamini mtume haitoshi, hawi Muislamu, hawi muumini. Ili awe Muislamu amwamini Mwenyezi Mungu pamoja na kumwamini mtume, aamini kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, pamoja na kuamini kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na kuitakidi kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, kuwa na itikadi hii tu, la yakfi, hakutoshi, ma lam yuqran, muda wa kutokutanishwa, bi'tiqadi anna Muhammadan Rasulullah, pamoja na kuitakidi kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Anasema mtunzi, qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hii ni dalili juu ya kwamba haitoshi kumwamini Mwenyezi Mungu bila ya kumwamini mtume, kama ambavyo haitoshi kumwamini mtume bila ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Qul atii'u Allaha war-rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Qul atii'u Allaha war-rasul, sema ewe Muhammad, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume. Ai aminu billahi war rasul, yani muamini Mwenyezi Mungu na mtume. Kumtii Mwenyezi Mungu na mtume hapa makusudio ni kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hiyo qul atiu Allah war rasul, sema ewe Muhammad, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume, yani muaminini Mwenyezi Mungu na mtume. Fa in tawallau, basi wakikengeuka, yani wakiwa hawajamwamini Mwenyezi Mungu au hawajamwamini mtume, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, basi hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Hapo pana kadiri wa kitu. Fa in tawallau, basi pindi wakikengeuka, fahum kuffarun, basi hakika hao ni makafiri. Wa inna Allaha la yuhibbul kafirin, na hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Hao ni makafiri na Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Ay la yuhibbu Allahu man tawalla anil imani billahi war rasuli, yani hampendi Mwenyezi Mungu mwenye kukengeuka kuepukana na kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume, yani ambaye ameacha kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume, Mwenyezi Mungu hampendi, hawapendi hao. Yani hawapendi Mwenyezi Mungu wenye kukengeuka kuepukana na kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa nini? Likufrihim, kwa kukufuru kwao, kwa vile wao ni makafiri, Mwenyezi Mungu hawapendi. Sababu ya kutopendwa ni kuwa wao ni makafiri. Walmuradu bitaati llahi warasuli fi hadhihi alaya, na makusudio kwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume katika hii aya pale aliposema Mwenyezi Mungu qul atiu Allah warrasul, alimanu bihima, ni kuwaamini, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume. Fahadha dalilun, basi hii ni dalili ala anna man lam yu'min billahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, juu ya kwamba ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fahuwa kafirun, basi huyo ni kafiri. Wa anna Allah ta'ala la yuhibbuhu likufrihi, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hampendi kwa sababu ya kufuru yake. Kwa vile yeye ni kafiri, ndiyo maana Mwenyezi Mungu hampendi. Na sisi tunatakiwa mtu ambaye ni kafiri tusimpende, sio chukie kufuru yeye umpende. La, Mwenyezi Mungu hajasema anachukia kufuru yake, kasema hawapendi makafiri. Wewe ni nani kwamba uwapende? Unatakiwa na wewe pia usiwapende makafiri. Tusiwe kama huyu Ali al-Jufri ambaye anasema kwamba yeye anawapenda Mayahudi. Mwenyezi Mungu anasema hawapendi makafiri, anasema yeye anawapenda Mayahudi. Tunatakiwa tusiwapende makafiri, hata kama mtu ni baba yake asimpende, anamfanyia kile ambacho anatakiwa amfanyie, amlinganie na amfanyie wema na mfano wa hivyo, lakini asiweke mapenzi kwa sababu yeye ni kafiri. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Faman qala inna Allaha yuhibbu almu'minina walkafirina, basi mwenye kusema hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waumini na makafiri, mwenye kusema hivyo akasema kwamba sababu liannahu khalaqa aljamia, kwa sababu hakika yeye amewaumba wote. Akasema Mwenyezi Mungu anawapenda waumini na makafiri kwa sababu amewaumba wote, kwa vile amewaumba wote Mwenyezi Mungu anawapenda wote. Mwenye kusema hivi faqad kadhaba alqur'ana, basi hakika ameikadhibisha Qur'ani. Qur'ani imeelezea kwamba Mwenyezi Mungu anasema hawapendi makafiri, yeye anakuja kusema hapana, Mwenyezi Mungu anawapenda makafiri. Ameikadhibisha Qur'ani, amejalia Qur'ani kuwa ni kitu cha uongo, hajaiamini. Fayuqalu lahu, basi huambiwa Allahu khalaqa aljamia, Mwenyezi Mungu amewaumba wote. Naam, lakin la yuhibbu alkulla, lakini hawapendi wote. Mwenyezi Mungu anawapenda waumini, hawapendi makafiri.
Na imekuja habari katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na ambaye hampendi. Hiyo ni dunia. Wala yu'ti al-imana illa liman yuhibbu, wala hampi imani isipokuwa ambaye anampenda. Haitoi imani isipokuwa kwa ambaye anampenda. Kwa hiyo kuwa mtu ni muumini ni alama ya kwamba yeye anapendwa na Mwenyezi Mungu, na kuwa ni kafiri maana yake hajapendwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tunatakiwa tusimpende. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Naam, amesema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana biulumihi fi darain, la dina sahihun illa alislamu, hapana dini sahihi isipokuwa Uislamu. Ad-dinu alhaqu inda Allahi alislamu, dini peke yake ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Waman yabtaghi ghayra alislami dina, na mwenye kujifanyia kisichokuwa Uislamu kuwa ni dini, falan yuqbala minhu, hakitokubaliwa kutokana na yeye. Hicho alichojifanyia kuwa ndiyo mwenendo wa maisha yake, mwenendo wa mapito yake, ndiyo njia ya kufuata katika dunia, hakitokubaliwa kutokana naye, hata kama anafanya matendo ambayo kwa uwazi ni mema, anatoa mali kusaidia watu, kuwasaidia madhaifu na mfano wa hivyo, kusaidia watu na mengineyo katika mazuri kwa uwazi, hata kama katengeza msikiti, ikiwa hana imani sahihi, hayupo kwenye Uislamu, falan yuqbala minhu, hakitokubaliwa kutokana na hicho alichojifanyia kuwa ndiyo dini. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye akhira ni katika wenye kupata hasara. Wala yakunu nabiyun minal khasirin, wala hawi mtume yeyote kuwa ni katika wenye kupata hasara. Hakuna mtume ambaye akhira atakuwa ni katika wenye kupata hasara. Idhan kullu nabiyyin min anbiya'i llahi la yakunu illa muslima, kila mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu hawi isipokuwa ni Muislamu. Kullu nabiyyin min anbiya'i llahi la yabtaghi ghaira alislami dina, kila mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu hajifanyii kisichokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini yake, ndiyo mapito yake ya kuishi nayo duniani na sio Uislamu. Kwa hiyo mitume wote walikuwa ni Waislamu, kwa sababu hakuna mtume ambaye atapata hasara akhira. Waqala ta'ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu pia, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini sahihi. Limekuja neno ad-din hali ya kuwa lina alifu na lamu, maana yake dini sahihi, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake. Imekuja habari hali ya kuwa ni maarifa pia, kutilia mkazo kwamba ni peke yake. Fakullu al-anbiya'i muslimun, basi mitume wote ni Waislamu. Faman kana muttabi'an li Musa sallallahu alayhi wasallama, basi ambaye alivyo ni mwenye kumfuata Musa sallallahu alayhi wasallama, fahuwa muslimun musawiyun, basi huyo ni Muislamu mwenye kunasibika na kumfuata Musa, yani Nabii Musa. Na kila mtume inafaa kusema kuhusu yeye sallallahu alayhi wasallama, sio Mtume Muhammad peke yake. Waman kana muttabi'an li Isa sallallahu alayhi wasallama, na ambaye alivyo ni mwenye kumfuata Isa sallallahu alayhi wasallama, fahuwa muslimun isawiyun, basi huyo ni Muislamu mwenye kunasibika na Isa, yani mwenye kumfuata Isa. Kwa hiyo inasihi kumwita huyu Musawi na huyu Isawi. Wayasihu an yuqala liman ittabaa Muhammada, na inasihi kusemwa kuitwa mwenye kumfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallama Muslimun, Muislamu kuitwa hivyo, Muhammadiyun, mwenye kunasibika na Muhammad. Amesema hivi mtunzi kwa sababu baadhi ya watu wenye kuzusha wamedai kwamba haifai kumwita mtu Muhammadi, na hilo sio sahihi, kwamba kumwita mtu Muhammadi, kumnasibisha na Mtume Muhammad haifai, sio sahihi. Inafaa kwa kumnasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muda wa kuwa amemfuata mtume kwenye kumwamini, muda wa kuwa ni Muislamu. Walislamu, na Uislamu, huwa dinu, ndiyo dini pekee, alladhi radiyahu Allahu liibadihi, ambayo ameiridhia Mwenyezi Mungu kwa waja wake, wa amarana bitibaihi, na ametuamrisha kuifuata. Na Uislamu peke yake ndiyo dini ambayo ameiridhia Mwenyezi Mungu kwa waja wake, hajairidhia isiyokuwa hiyo, na ametuamrisha kuifuata, hajatuamrisha kuifuata isiyokuwa hiyo, bali ametukataza kuifuata isiyokuwa hiyo. Wala yusamma Allahu muslima, wala haitwi Mwenyezi Mungu Muislamu, haijapokewa hivyo. Anaitwa mu'min, anaitwa almu'min kwa sababu imepokelewa. Na almu'min kwa Mwenyezi Mungu maana yake alladhi yasduqu wa'dahu liibadihi, ambaye anasadikisha ahadi zake kwa waja wake, vile ambavyo amewaahidi waja wake wema anawatekelezea siku ya Kiyama. Ndiyo maana almu'min. So muumini kama Muislamu, so maana yake. Na haitwi Mwenyezi Mungu Muislamu kama talaffadha bihi ba'dul juhali, kama walivyolitamka hilo baadhi ya wajinga, nao ni Mayahudi. Kisa hicho kimetokezea huko Lebanoni kwenye siku ya Idi ya Waislamu, ilienda vizuri, haikunyesha mvua. Siku yao ya Idi kwa madai yao ikaja mvua. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu ni Muislamu, ameleta mvua katika siku yetu, hajaleta mvua katika siku ya Idi ya Waislamu. Na hii haitakiwi kusema hivyo wala haifai kusema hivyo. Faqadiman, basi hapo tangu na tangu, yani hapo zamani, kana albasharu jami'uhum ala dinin wahidin, walikuwa watu wote ni wenye kuthibiti juu ya dini moja, huwa alislamu, ni hiyo Uislamu, ni hiyo dini ya Uislamu walikuwa wamethibiti juu yake, wote walikuwa ni Waislamu. Wa innama hadatha shirku, na hakika si vinginevyo imezuka shirki, walkufru billahi taala, na kumkufuru Mwenyezi Mungu mtukufu, baada nabii Idrisa, baada ya mtume Idris. Idris ameitwa Idris kwa sababu alikuwa ni mwingi wa kuvisoma vitabu alivyoteremshiwa Nabii Shith. Nabii Shith aliteremshiwa vitabu 50, kwa jina jingine zinaitwa suhuf 50. Yeye alikuwa akizisoma sana hizo suhuf ambazo zimeteremshwa kwa Nabii Shith 50, ndio akaitwa Idris kwa sababu hiyo, na sio kwamba ni jina lake. Jina lake ni Akhanukh, ndio jina lake la asili. Na yeye Nabii Idris baadaye akateremshiwa vitabu 30, yani zinaitwa pia suhuf 30. Fakana Nuhun, basi akawa Nuh, yani Nabii Nuh sallallahu alayhi wasallama, awwala nabiyin, ndiyo mtume wa mwanzo, ursila ila alkufari, ambaye ametumwa kwa makafiri. Sio mtume wa kwanza moja kwa moja, mtume wa kwanza kutumwa kwa makafiri, kupelekwa kwa makafiri. Walitumwa mitume kabla yake, lakini sio kwa makafiri, kwa sababu hapakuwa na makafiri kabla ya hapo. Makafiri walianza kuwepo baada ya kufa Nabii Idris ambaye ni Nabii Akhanukh alayhi salatu wassalam. Akapelekwa Nabii Nuh yad'u ila ibadati llahi alwahidi, akiwa analingania kwenye kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja mwenye kupwekeka, alladhi la sharika lahu, ambaye hana mshirika. Waqad hadhara Allahu jamia ar-rusuli min ba'dihi min ashirki, na hakika ametahadharisha Mwenyezi Mungu jamia ar-rusuli, mitume wote, yani ametahadharisha mitume wote ili wawafikishie watu wao.
Sio wao ndo amewatahadharisha kutokana na kufuru moja kwa moja kwamba wao wataingia kwenye kufuru, wao wataingia kwenye shirki. La, ametahadharisha ummati zao, umam zao kupitia wao. Kwa hiyo kuwafikishia wao, maana yake anawatahadharisha wale wengine, anawatahadharisha watu wao kwa kuwafikishia wao, wawafikishie watu wao. Hayo ndiyo makusudio. Waqad hadhara Allahu jamia rusul, na hakika ametahadharisha Mwenyezi Mungu ummati zote za mitume, min ba'dihi, baada yake Nabii Nuhu, minashirki, kutokana na shirki. Faqama sayyiduna Muhammadun, basi akasimama imara Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bitajdidi da'wati ila lislami, kwa kuikarabati dawa, kwa kuukarabati wito kuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo yeye siye mtume wa kwanza kulingania watu kwenye Uislamu. Yeye amesimama imara kwa kutakarabati wito, mlinganio, kulingania watu kwenye Uislamu, baada an inqataa fima baina nnasi fil ardi, baada ya kukatika katika muda ambao upo baina ya watu katika ardhi, yani baada ya kupita muda hali ya kuwa watu hawajathibiti kwenye Uislamu, yani wengi katika wao, mtume akaletwa hali ya kuwa anakarabati kulingania watu kwenye Uislamu. Kabla yake waliokuwa Waislamu ni wachache, wachache ambao walitumia akili yao kufika kwenye Uislamu, na wengineo baadhi wachache sana waliokuwa kwenye dini ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama vile mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na baba yake. Muayyadan bilmu'jizati dallati ala nubuwatihi, hali akiwa ni mwenye kutiwa nguvu kwa miujiza yenye kujulisha juu ya utume wake. Hali akiwa ni mwenye kutiwa nguvu kwa miujiza yenye kujulisha juu ya utume wake, ambayo ni yenye kuemesha wasiotaka kuwafuata, ambayo ni yenye kuwanyamazisha wale wapinzani wao. Kwa hiyo inakuwa hakuna budi kufuata, hakuna budi kufuata au kupinga ala ilmin, yani kupinga pamoja na kujua kwamba mimi napinga kitu ambacho ni sahihi, hichi ninachokipinga ni sahihi. Yani mtu kupuuzia hoja ambayo iko wazi kwake yeye, na huyo hazingatiwi. Kwa hiyo baada ya kukatika katika muda ambao upo baina ya watu katika ardhi, baada ya kukatika katika ambacho kipo baina ya watu katika ardhi, yeye ndiye akatumwa kwa watu kukarabati wito kulingania watu kwenye Uislamu, hali akiwa ni mwenye kutiwa nguvu kwa miujiza yenye kujulisha juu ya utume wake, miujiza yenye kujulisha juu ya kwamba huyu ni mtume kweli. Fadakhala alba'du fil islami, basi wakaingia baadhi katika Uislamu, wale ambao wamelinganiwa wakaingia baadhi yao katika Uislamu. Wajahada binubuwatihi ahlu dhalali, na wakaupinga utume wake watu wa upotevu. Alladhina minhum man kana mushrikan qablan, ambao hao watu wa upotevu ambao miongoni mwao ni ambao walikuwa ni washirikina kabla, yani kabla mtume kulingania walikuwa ni washirikina, waabudiaji masanamu, Mayahudi, Manasara na mfano wa hivyo. Wengine walikuwa ni washirikina kabla, yani wanamwabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kafirqatin min alyahudi, kama vile jopo pote kundi kunako Mayahudi ambao abadat Uzaira, walimwabudia Uzair. Kwa hiyo hawa kabla ya kuja mtume walikuwa ni washirikina. Washirikina hapa makusudio wanamwabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hawakai tu bila ya kuabudia chochote. Fazdadu kufran ila kufrihim, wakazidi kufru kwenye kufru yao. Wale ambao walimwabudia Uzair, na Uzair alikuwepo kabla ya Nabii Isa, wale makafiri kabla ya kuja Mtume Muhammad na kabla ya kuja Nabii Isa. Alipokuja Nabii Isa pia wakawa hawajamwamini, wakawa wanamwabudia Uzair, wakazidi kufuru kwa kutomwamini mtume.
Na alipokuja Mtume Muhammad, wale ambao walishika msimamo ule kule wakawa hawamwamini Nabii Isa na wakawa hawajamwamini Mtume Muhammad, wakazidi kufuru juu ya kufuru yao. Na wengineo ni katika wale ambao ni manasara waliomwabudia Nabii Isa. Alipokuja Mtume wakathibiti kwenye misimamo yao ya kufuru, wakazidi kufuru juu ya kufuru yao. Wa amana bihi ba'du ahli alkitabi alyahudi wan nasara, na wakamwamini yeye baadhi ya watu wa kitabu Mayahudi na Manasara. Watu wa kitabu Mayahudi na Manasara hawapo tena duniani, kwa sababu hawa ni wale ambao kwa upande wa Manasara ni wale ambao nasabu yao inaungana mpaka kwa mababu zao waliokuwepo kabla ya Mtume, inaungana hivyo, sio wengine nje ya ndoa, inaungana hivyo, na wote walikuwa kwenye dini ya Unasara, hakuna aliyebadilisha dini wala hakuna ambaye alikaa muda fulani bila ya dini wala alirtadi hata muda mdogo. Hao ndo Wanasara, watu wa kitabu. Na Mayahudi ni wale ambao wamethibiti na nasabu yao mpaka kabla ya kuja Nabii Isa, walithibiti kwenye dini hiyo. Hakuna yeyote katika nasabu hiyo ambaye aliwahi kubadilisha dini au alirtadi au aliyekaa bila ya dini. Hao ndio watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Waliamini baadhi yao ka Abdullah ibn Salamin, kama vile Abdullah ibn Salamin alimil yahudi bil Madina, mwanawazuoni wa Mayahudi kwenye mji wa Madina. Alikuwa ni katika wanawazuoni wa Mayahudi. Huyo alisilimu, alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na akamthibitishia Mtume kwamba Mayahudi ni watu waongo. Walikuwa wanamkubali Abdullah ibn Salam hawa Mayahudi. Baada ya kusilimu akamwambia Mtume kwamba Mayahudi ni waongo, waulize kuhusiana na mimi kwamba ni nani Abdullah ibn Salam baina yenu, na hivi mnamwamini? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawauliza, ilhali Abdullah ibn Salam amejificha. Wakamsifu, yeye ni alim, ni mkweli, ni kadha, wakampa sifa mbalimbali, tunamfuata kadha wa kadha, sifa nyingi. Akatokeza Abdullah ibn Salam baada ya kumsifu mbele yao na mbele ya Mtume, akawashuhudisha wale kwamba yeye tayari ameshasilimu. Baada ya kusikia hivyo, badala ya zile sifa alizomsifu wakaanza kumtusi na kumtia aibu, huyu ni muongo, mjinga, kadha wa kadha, dalili juu ya kwamba wao hawa Mayahudi ni waongo na ni watu ambao hawataki kufuata haki. Kwa hiyo miongoni mwa waliosilimu katika Mayahudi na Manasara ni Abdullah ibn Salam, na Mtume alimbashiria pepo. Wa Ashamatan Najashi, na Ashamatan Najashi malikil Habashati, mfalme wa Ethiopia. Wa kana nasraniya, na alikuwa ni mnasara. Thumma ittabaa ar-rasula sallallahu alayhi wasallam ittiba'an kamila, kisha akamfuata Mtume kumfuata kwenye kukamilika, kumfuata Mtume kwa imani na matendo mpaka akafikia daraja ya kuwa walii. Wamata fi hayati rasulillahi, na akafa katika uhai wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Wa salla alayhi rasulu salata alghaibi yawma mata, na akaswaliwa na Mtume swala ya aliye mbali siku aliyokufa. Mtume alikuwa Madina, aliwaambia masahaba, sallu ala akhikum Ashama, mswalieni ndugu yenu Ashama. Na kabla hapo aliwaambia alyawma mata abdun salih, siku ya leo amekufa mja mwema. Ndipo akawaamrisha wamswalie, na ilhali yeye ni imamu, swala ya maiti kuswaliwa mtu ambaye yupo mbali. Wasalla alayhi rasulu, na akaswaliwa na Mtume salata alghaibi, swala ya aliye mbali, yauma mata, siku aliyokufa. Auha Allahu ilaihi bimautihi, ameshusha wahi Mwenyezi Mungu kwake yeye kwa kufa kwake. Ameshusha wahi Mwenyezi Mungu kwa Mtume kwa habari ya kufa kwake kupitia Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, kwamba leo amekufa Ashama an-Najashi, mja mwema. Thumma kana yura ala qabrihi fil layali nurun, kisha ilikuwa inaonekana Juu ya kaburi lake katika nyisiku nuru, katika nyisiku nuru ilikuwa inaonekana nuru. Hii ni dalili juu ya kwamba huyu amekufa hali ya kuwa ni walii mcha Mungu mkubwa, na kwamba alikuwa anamfuata mtume kumfuata kwenye kutimia. Kisha ilikuwa inaonekana juu ya kaburi lake katika nyisiku nyingi nuru. Wa hadha dalilun, na hii ni dalili annahu sara muslima, kwamba hakika yeye amekuwa ni Muislamu kamilan, Muislamu kamili. Waliyan, ni wali min awliya illahi, miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, yani ni kipenzi miongoni mwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuye radhi. Hii ni dalili juu ya hilo. Bali Sheikh Abubakar ibn Suleiman nakumbuka alituambia kwamba bali hata katika zama zetu, kwa sababu yeye ni Muethiopia, hata katika zama zetu wengine wanaona nuru juu ya kaburi lake An-Najashi, Ashamat An-Najashi, Mwenyezi Mungu amuye radhi. Wal mabda'ul islamiyu, na chanzo cha Uislamu, Uislamu aljami'u li jami'i ahli lislami, chenye kukusanya watu wote wa Uislamu, na chanzo cha Uislamu chenye kukusanya watu wote wa Uislamu, kitu ambacho kipo katika Uislamu na ndiyo msingi wenye kuwakusanya Waislamu wote kwenye jambo hilo, ibadatullahi wahdahu, ni kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio msingi ambao unawakusanya Waislamu wote kuwa wamoja, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Nje ya hapo mtu huyu hawi Muislamu, na Waislamu wote wamekubaliana juu ya hilo, pamoja na ikhtilafu zao, pamoja na ikhtilafu zao kwenye mambo mengine, kwenye msingi wote wamekubaliana, ikiwa ni Waislamu wa ummati wa Muhammad au kabla ummati Muhammad, wote wamekusanyika kwenye jambo hili la kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Ama itakuwa kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kwa wale ambao wapo kwenye ummati wa Muhammad. Kwenye ummati wa Nabii Isa wao wanasema la ilaha illa Allah, Isa Rasulullah. Kwenye ummati wa Nabii Musa wanasema la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Hata wale mitume waliokuja baada ya Nabii Musa, kabla ya Nabii Isa, wote walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah. Nabii Ibrahim, la ilaha illa Allah, Ibrahim Rasulullah. Kwa Nabii Nuh, la ilaha illa Allah, Nuh Rasulullah. Kwa Nabii Adam, la ilaha illa Allah, Adam Rasulullah. Kwa Nabii Shith, la ilaha illa Allah, Shith Rasulullah. Hii ni kwa wale ambao walikuwa ni anbiya pia ni ar-rusul. Kila mmoja katika wale ambao walikuwa na vyeo vya kwamba wao ni nabii na ni rasul pia, lilikuwa hili kwao wote. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.